Nahimiza mtumie fursa zitolewazo na benki za kidigitali ambazo ni salama. Tuachane na zama za kutembea na pesa taslimu. Hizi si kadi tu, bali ni funguo za fursa mpya katika ulimwengu wa kidigitali. Tamko rasmi la uzinduzi, ninachoweza kusema, nimekuja hapa kumwakilisha waziri wangu Jerry Silaa na ambaye yuko safarini ya kikazi nje ya nchi. Basi nipende kutumia heshima hii kubwa ambayo mmenipa na kutamka kwamba sasa niko tayari kuzindua rasmi kadi hiyo. Hongereni sana Equity Bank na Mastercard. Tunaomba tuendelee kushirikiana kufungua fursa na kujenga Tanzania kidigitali yenye usawa, yenye ustawi na usawa kwa wote. Naunga mkono vipaumbele vya serikali. Uzinduzi huu unafanyika wakati muhimu ambapo nchi yetu inaongeza kasi katika utekelezaji wa ajenda na mabadiliko ya kidigitali, ujumuishwaji wa kifedha na uwezeshwaji wa kiuchumi. Kama wizara inayosimamia mawasiliano na teknolojia ya habari, tunajivunia kuona taasisi kama Benki ya Equity ikiunga mkono kwa dhati ajenda ya kimkakati ya serikali. Mpango huu unaongeza nguvu katika juhudi zetu kwa kukuza matumizi ya fedha kwa njia salama, ya uwazi na isiyo ya kutumia fedha taslimu. Lakini vile vile kuwawezesha Watanzania kustawi katika majukwaa ya kimataifa kupitia suluhisho za kisasa za malipo, kuwezesha mgawanyo wa huduma za kifedha kulingana na mahitaji ya kila kundi, iwe ni mmiliki wa biashara ndogo au mtendaji wa kampuni kubwa. Umuhimu wa uzinduzi huu kwa uchumi wa Tanzania: kadi hizi mpya za hadhi ya juu zinaashiria zana mpya katika sekta ya benki Tanzania, zama zinazotambua mazingira ya kisasa na ya kimataifa ya wataalamu, viongozi wa biashara na wajasiriamali wetu.
Proud to be part of this shared journey towards a more connected and empowered digital Tanzania. At Equity Bank, we are not all about launching products. We are creating platforms for progress. These new cards align with our broader digital transformation strategy, which seeks to give every Tanzanian the tools to participate in the modern economy safely, confidently, and with dignity. Akasema hapana, yeye aliingia amelipa $40, wewe uko peke yako. So that moment, rafiki yangu alipiga simu kwa benki na akasema pia anataka hiyo product tuna launch leo. Naona kama ni product mzuri. Wacha tungoje tusikie kutoka wengine venye hiyo product iko.
Nishukuru sana Benki Kuu ya Tanzania ambaye ndio kiongozi wetu na msimamizi wa taasisi za fedha. Lakini pia nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kwamba kuwa na sera na mikakati ya kukuza uchumi wetu na kuwa na uchumi wa kidigitali, lakini pia kuchochea taasisi za fedha kuja na mifumo bunifu kuwezesha malipo ya kimtandao. Kwa nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.